Inawezekana Sarah alikuwa anateseka sana na hizi fununu ama skendo hii kubwa kabisa ama mbaya, naweza kusema ni mbaya hivi mtoto.
Hivi ni fununu uvumi?
Uvumi basi.
Yeah, of course, si mtoto ni jambo la heri, ila kwake yeye unajua inaumiza kwamba mtu amekucheat, amezaa upande mwingine, ni taarifa mbaya kwake.
So inawezekana alikuwa anateseka sana na hizi taarifa na ndio maana amekuwa akijaribu kila siku pengine kuweza kushare. Kwanza tunakumbuka aliweza kuposti posti ya kwanza kabisa akimtaka Harmonize ampe majibu juu ya mtoto huyu, na tukasema Harmonize mwenyewe alikausha, unajua kuweza kuja social media, pengine waliambizana huko na wakaweza kuelewana, na pengine Harmonize alikaa na swala hili. Sasa baada ya hapo tukaja tukaweka story nyingine ambayo hii aliweza kushare ile page ambayo ilikuwa inasadikiwa ama inasemekana kuwa ni page ya mtoto wa Harmonize. Page hii ikiwa imefutwa picha zote, na yeye mwenyewe akaweka ile kwenye Insta story yake, alafu akaonyesha kama kufurahia, alichekelea sana, alafu akaandika, aliweka tu kicheko, alafu akaandika delete.
Oh, yeah.
Umeona? Sasa hivi bwana amekuja ameweka page ile ile kwenye Insta story yake, akaandika kwamba fake account, alafu akaitag ile page ambayo inaitwa heaven_Rajabu this baby. Sasa kiufupi ni kwamba kwa sababu hapa ameitag hiyo page alafu akaweka na ile page original, kwa maana ya kwamba hii page ambayo inasadika kuwa ya mtoto wa Harmonize, walikuwa wanachukua picha za huyu mtoto ambaye sijui ni wa wapi, nadhani ni Mkenya, wakawa wanaposti kwenye hii page na kusema kwamba ni mtoto wa Harmonize. Sasa alichokifanya Sarah, amechukua kwanza alivyoandika fake account akaitag ile picha ambayo, I mean ile page ambayo picha za yule mtoto zilikuwa zinatumika kwenye hii page na kudanganya kuwa ni mtoto wa Harmonize.
Zimo. Yeah.
So hapa ni design kama amefanya research yake mwenyewe, kaweza kumpata huyu mtoto ambaye anakuwa anapostiwa kwenye hii page ambayo ilikuwa inasadikiwa kuwa ni ya mtoto wa Hamo.
Du, nilichogundua bwana, kwanza huyu mzungu amependa haswa, yaani kama ni kupenda kapenda haswa. Na kiukweli ni wazi kabisa hizi taarifa kwa upande wake zilikuwa zikimuumiza sana, na inaonekana kabisa hili swala alikuwa akilifuatilia hatua kwa hatua, kama ni uchunguzi alikuwa akiufanya kwa muda mrefu sana. Tunaona kama anavyosema Chris hapa, alipost ile account kwamba ikiwa imefutwa picha zote, hakuna picha hata moja, umeona. Lakini pia haikuishia hapo, hakuridhika, akaona hatafute ufumbuzi zaidi. Amegundua kwamba kumbe siku zote hizo zile picha za mtoto si za mtoto wa Harmonize, ni peji ya mtu mwingine, mtoto mwingine kabisa ambaye hahusiki kabisa. So ni mtu au kikundi cha watu kimekaa na wao wanachukua tu picha kule kwenye peji ya yule mtoto, umeona, wanaposti huku kuonyesha kwamba huyu ni mtoto wa Harmonize. Pengine lengo lao labda ni kuvuruga mahusiano ya Sarah na Konde Boy na vitu kama hivyo, kumuumiza yule mzungu. Lakini mzungu kwa mapenzi yake ya dhati hakuwa radhi kuvunja penzi lake. Unajua zile lazima upiganie penzi bwana, na kuonyesha watu kwamba kumbe hili swala halina ukweli wowote. Na haya mambo yapo sana unajua. Yaani ndio maana sometimes yanapotokea inabidi usichukue maamuzi ya haraka zaidi. Kuwa na busara, tulia, alafu fanya uchunguzi uweze kujua je kuna ukweli kiasi gani. So right now tumefahamu kwamba huyo mtoto si wa Harmonize, ni peji ya mtu mwingine kabisa, mtoto wa watu.
So hiki ni kikundi cha watu ambao walikaa na kuamua tu kuvuruga mahusiano ya watu. Kwa sababu nikwambie kitu, Harmonize amemvisha pete Sarah, si ndio?
Kama cha roho mbaya.
Unavyokuja kuleta vitu kama hivi moja kwa moja unalenga kuharibu uhusiano wa Harmonize. Kwa sababu gani? Sarah akiona vitu kama vile angekuwa ni mtu wa kulipuka, wale watu wa kulipuka kwa mafuta ya taa, yani anapewa habari siku ya kwanza anaichukua kama ilivyo, ana mind, unajua ingeweza kuharibu pengine hata mahusiano yao na vitu vingine kama hivyo, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa unaweza kuona tu ni kundi la watu ambao waliamua kukaa kutengeneza hii fake page, I mean fake account, alafu wakawa wanachukua picha za mtu mwingine, yani mtoto wa mtu mwingine, na kuposti kwenye hii fake account na kusema kwamba huyu ni mtoto wa Harmonize.
Yeah.
Alafu wamekuwa wabaya sana, angalia walivyoandika kwenye bio. Yaani kwenye bio yote wameandika kwanza Heaven Abduli. Alafu kwenye wakaandika I'm a princess Heaven Rajabu Abduli, Tanzania little princess. Mom Ashanti and dad Harmonize. Umeona? Kwa maana ya mama ni Ashanti na baba yake anaitwa Harmonize.
Ni Harmonize.
So unaweza ukaelewa hata mtu kama Sarah naweza kusema angekuwa ni mtu wa kuchukua vitu kiwepesi wepesi, angeweza kuruka nayo hii na akamkasirikia pengine hata kutokumwelewa Harmonize.
Ya, ni wazi kabisa kwa sababu unajua mara nyingi vitu vingi huanzia mitandaoni. Umeona mambo mengi ya wasanii huanzia mitandaoni, na mara nyingi kama hauna busara. Nimependa kwa sababu unajua kidogo Sarah ule uzungu pia umemsaidia. Si watu wa kukurupuka tu, watu ambao kufanya uchunguzi ili kujiridhisha kweli kwamba hapa kuna ukweli kiasi gani au hakuna ukweli. So nimependa kuona amelichukua kuanzia mwanzoni na kulifuatilia, na najiuliza ameijuaje hii account ya mtoto mwenyewe.
So mchezo sasa hivi unajua unaweza ukachukua zile picha ukaenda Google ukazisearch.
Ah, okay.
Unaelewa, ukisearch pale inakuletea ile page, I mean hizo picha labda zishapostiwa sana kwenye page gani. So inawezekana amefanya hivyo na ndio maana ameweza kugundua. Ni rahisi sana sasa hivi kupitia Google kuweza kusearch kujua hii picha ni ya nani. Unaelewa? Inawezekana amefanya hivyo na ndio maana ameweza kujua. Naweza kusema bwana, hivi ni vitu vibaya sana. Ndio maana alikuwa anateseka sana Sarah.
Yeah.
Ingawa alikuwa anashindwa pengine kuelezea hisia zake nje kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine, kwa sababu tu pengine bado alikuwa anataka ajiridhishe. Yawezekana Harmonize alichomwambia ni kama kumwambia bwana, hizi habari sio za kweli, usiamini na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana ni watu ambao waliplani pengine kuharibu uhusiano wa Harmonize na vitu vingine kama hivyo.
Na issue nyingine ni kwamba watu wanashindwa kuelewa. Unajua, unaweza ukaamua kutengeneza drama ya uongo, labda Chris au Esco amezaa sehemu fulani na mwanae ni huyu, kumbe si mtoto wake. Ipo siku tu, umeona, ipo siku lazima watu wataelewa kwamba hiki kitu ni cha uongo. Hauwezi ukadanganya watu kwamba huyu mtoto ni wa Harmonize, alafu kumbe umeenda kuchukua picha ya mtoto mwingine kwenye peji nyingine huko kudanganya watu huko, kwa sababu mwisho wa siku unakuta unafeli. Na sasa hivi hakuna ambaye, na nikwambie kitu kimoja, hakuna ambaye atakuja kuunda drama kuhusu Harmonize masuala ya mtoto alafu Sarah akaamini.
For sure.
Yaani hakuna, yani hapo ndo amefeli mazima, maana tayari mzungu amejiridhisha kwamba hili swala ni la uongo, na pengine kuna masnitch au kuna watu ambao hawapendi uchumba wao uendelee, lengo lao ni kuvunja. So right now mzungu ameshaelewa. Najiuliza watakuja kwa njia gani baadaye kumdanganya.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama Konde Boy hii imempa credit.
Ya mzee.
Hata ikitokea ni kweli skendo imevuma, ni inaweza siwe skendo kama ni issue ya kweli, bado kidogo anaweza kawa anajitetea. Unajua baby, walishazusha mara ya kwanza.
Ya ni kweli.
Unataka kuamini tena mshikaji wangu, mambo gani unaleta?
Ya huwezi amini. Na kwa nini amini?
Na kwa nini niamini eh?
Utaamini vipi sasa wakati tayari? Na unajua kingine ambacho mimi nimekiona, yule ni mzungu tofauti na sisi kidogo. Unajua wazungu ni watu ambao kidogo wanasikiliza. Tayari atamwambia bwana, ulishaona mara ya kwanza kuna watu walitengeneza drama ya uongo kwamba mimi nina mtoto sehemu fulani, lakini ukatambua si yeye. So wale watu bado wapo wanatufuatilia. Hili pia wametengeneza. Kwa hiyo sasa hivi Konde Boy pengine anaweza ka huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku, mzee akapata kijitoto.
Sasa kweli Harmonize, unajua yeye alikuwa anamharibia vitu vingi sana. Harmonize mwenyewe ashaimba kwenye ule wimbo wake na Country Boy.
Yeah. Yeah.
Akasema sasa hivi ninatamba kwa sababu nimehongwa na mzungu eh.
Yeah, kweli sasa.
Mzungu watu kamuhonga Harmonize we. Leo mnataka kumkatia mrija wa hela Harmonize watu.
Yeah. Mja wa hela.
Hizi ni kamati tu za roho mbaya ambazo zinakaa na kuamua kutaka kuharibu. By the way, Harmonize sasa hivi amekuwa mkubwa sana, unaelewa zile. Mbali na kwamba sijui mahusiano yake yamekuwa ni sehemu, na hatuwezi kukataa mahusiano ya Harmonize yamemsababishia sana kupata mafanikio haya ambayo yanaonekana sasa hivi.
Yeah.
Sio kimuziki, kimaisha yake binafsi. Angalia sasa hivi ana jeuri ya kununulia wazazi wake magari na vitu vingine kama hivyo. Unaelewa zile.
Kweli.
Kipindi kile wametoka wameenda Italia, wamekutana na mama mkwe kule, wamekula bata kama lote. Angalia Harmonize alivyokuwa Italia, anaendesha sijui Lamborghini yale, sijui Ferrari.
Yeah, ni kweli, kweli.
Umeona? Amekuja huku akatoka na mama mkwe wakaenda kula bata mbugani huko. So unaweza ukaelewa pengine Sarah tu sio kwamba ni kama mpenzi, lakini ni mtu ambaye amepush sana maisha ya Harmonize.
Yeah.
So hizi kamati za roho mbaya ambazo zinakaa mtandaoni, mnataka kuharibu tu ama kuleta fitna, eh?
Yeah.
Wazee wa fitna, mnaleta fitna tu kuharibu uhusiano wa watu bwana.
Kwa hiyo ni kumharibia mwana.
Tulieni bwana. Yeah.
Na kingine umeongea pointi nzuri sana hapo kwamba Harmonize ukiacha masuala yake ya muziki kufanikiwa, lakini pia hata mchumba wake yani Sarah amekuwa akimsupport sana. So nagundua kumbe sometimes pia katika muziki ukiwa na mwanamke ambaye kidogo ana akili lakini pia anajiweza na kusaidia kidogo kusogea. So maana yake yani kidogo inamsaidia kukua yani kimuziki.
True. Yeah, kabisa ndo liko hilo liko wazi. Yeah.
Kwa hiyo hapo ashikilia hapo hapo yani.
Wewe unaonaje kwani?
Hakuna issue ya kumwacha.
Anyways, of course hataki kumwacha kwa sababu yeye mwenyewe ashakili kili kwenye wimbo wake yule mwingine kwamba Sarah ameplay part kubwa, mbali na kwamba sijui kama kumvisha pete sijui na nini, lakini Sarah kwenye masuala la madafu, swala la pesa madafu, Sarah yuko vizuri sana, ndio maana amekuwa akimwagia mama chele, mchele pesa bwana, mchele wa kutosha.
Yeah, kweli, yeah, kweli.
Harmonize sasa hivi anavimba mjini na vitu vingine kama hivyo.
Mpunga. Ya, ni kweli. Na sisi bwana kama Watanzania wenzake of course tunakwenda kuoa Italy. Na hii itakuwa ni kitu kikubwa sana yani kwake yeye. Mimi ambacho namuombea Harmonize kwa sababu issue ya mtoto hii tayari ameshaelewa kama ni uongo. Yaani Sarah ameelewa ni uongo. So ambacho kinafuata afanye mpango kabisa kumuoa moja kwa moja. Unajua zile.
Hivi hao ambao wanatengeneza hizi fake account tunaweza tukawapa jina gani ambalo linaweza kuwafaa? Jina ambalo tunaweza tukawapa hawa watu ambao wamekaa tu kikundi cha watu, kamati za roho mbaya, kazi kuharibu mahusiano ya watu.
Vidugusi.
Vidu?
Vidugusi.
Unasema?
Vidugusi.
Ala.
Kwa hiyo vidugusi wote Na si tu wale ambao mimi naomba niongee na naomba niongee kitu kimoja. Si tu wale ambao wanatengeneza hizi fake account na labda na kufanya labda mahusiano ya watu yapotee na vitu kama hivyo. Hata wale ambao hutumia mitandao umeona kudanganya watu kwenye mahusiano pia ni vidugusi.
Ala. Anyways, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Inaonekana limekugusa sana hilo.
No, of course mimi sipendi kuona mtu anadanganya, unajua zile. Yani sio kitu poa sana, yani vidugusi wote hao yani.
You already know.